Hii leo Jumatano Januari 25 mwaka 2023, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amewasili nchini Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kupokelewa na mamia kama sio maelfu ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliojitokeza uwanjani hapo kwa ajili ya kumlaki. Lakini mara baada ya mapokezi hayo, Lissu ameelekea Temeke ambako atafanya mkutano, huku umati wa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ukiwa na shangwe baada ya kumpokea makamu mwenyekiti, wamemsindikiza wakielekea Temeke kwa ajili ya mkutano huo wa hadhara. Ikumbukwe Lissu anawasili nchini Tanzania hii leo Jumatano Januari 25 mwaka 2023 akitokea nchini Ubelgiji ambako alikuwa akiishi toka Novemba mwaka 2020 na amerejea nchini Tanzania mara baada ya vikao kadhaa vya kikosi kazi na kisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa kuendelea kama zilivyokuwa zikifanyika hapo awali. Ikumbukwe Chadema walianza mkutano mkubwa wa kwao wa kwanza kabisa pale jijini Mwanza, na sasa hii leo anapokelewa Tundu Lissu ambaye anarejea Tanzania mara baada ya maridhiano ya kisiasa yaliyofanikishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nini atakwenda kukizungumza Tundu Lissu atakapokuwa Temeke ambako atafanya mkutano wa hadhara? Yote tutakujuza hapa kupitia Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV na huu ni msafara wa Tundu Lissu akitokea airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuelekea ambako anakwenda kufanya mkutano wa hadhara. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana na familia kubwa ya kwetu kwa kutufollow huko.